Wote huwa wanasema kama huja subscribe Shingo TV basi tutakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Mtoto mmoja wa kike ajulikanaye kwa jina la Kangwa Manuga, mkazi wa kitongoji cha Stobwike katika kijiji cha Sitalike, halmashauri ya mkoa wa Katavi, ameuawa na kuliwa na simba wakati amelala na mama yake katika kibanda kisichokuwa na mlango na kilichokuwa jirani na zizi la ng'ombe. Taarifa hizo zimesambaa sana kwenye kijiji hicho na zikisema kwamba mtoto huyo ambaye ana miaka 12 ameuawa na simba na kuliwa kabisa. Taarifa hizo ambazo zimeleta huzuni mkubwa kwa wanakijiji wa Sitalike, ambako watu wengi wamelaani kitendo hicho ambacho amefanyiwa mtoto huyo na mnyama simba. Na baadhi ya wawindaji ambao walikuwepo kwenye kijiji hiko basi na waliingia msituni na kuwasaka simba wote ambao watakuwa wameonekana. Ni jambo la kushangaza sana ambalo pia linahuzunisha sana. Mimi naweza nikasema tu kwamba tuombe Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi mtoto huyo ambaye amepatwa na janga hilo. Wazazi wake wameonekana kuwa na uchungu mkubwa sana wa mtoto huyo, kwamba chanzo cha tukio hili ni kwamba umaskini, kwamba hawana pesa ya kujihifadhi wao kama wao na familia zao, inapelekea familia zao kuwa kwenye hali mbaya sana. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaga amesema tukio hili limetokea jana usiku tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2019. Kamanda huyo amesema simba huyo aliingia katika kibanda walichokuwa wakiishi ambacho hakina mlango na kiko karibu na zizi la ng'ombe. Simba aliingia ndani na kumchukua mtoto huyo na kumtoa nje, kisha akamla mtoto huyo na kubakiza fuvu la kichwa tu. Hizi ni taarifa ambazo zinatusikitisha sana na kuwapa pole ndugu zetu ambao wako kule mkoani. Na inaonekana kwamba simba huyo hakuwa na nia na binadamu yoyote, ila alikuja kwa nia ya lui ng'ombe, ila inaonekana kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuvamia pale kwenye zizi la ng'ombe, basi hasira zake zikaishia kwa mtoto huyu ambaye hana hatia kabisa. Kwa upande wangu niwape pole sana familia hii ambayo imekutwa na janga hili. Wewe kwa kuonyesha kwamba umeguswa na taarifa hii, basi gusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, kulike na kuacha komenti yako. Mara nyingi tunaona matukio haya yakitokea sana mikoani. I say kwa kweli kwamba ndugu zetu mikoani wanaishi kwa shida sana. So tuwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu waweze kuwasaidia waweze kuepukana na matukio kama haya ambayo yanakuwa ni too much sana. Mimi nikukumbushe tu kuacha comment yako, kulike na kusubscribe chini ya video yako na kutufollow kule Instagram tunatumia kama Shingo TV. Mimi ni yule mtu wako wa nguvu ambaye kila siku huwa anakusanua vitu vingi tu. Naitwa Su na unaweza kunifollow Instagram natumia kama Su, yani SWH_TZ.